Nilikwambia kwamba tutakuwa na ndugu zetu kutoka Air Tanzania na tayari wako hapa. Tuko na meneja kutoka ambaye ni meneja wa zone nadhani, si ndivyo? Zone hii ya ukanda huu wa nyanda za juu kusini ambapo makao makuu ni Mbeya, anaitwa Peter Kilawe, lakini tupo na maafisa wengine kutoka Air Tanzania, Kidson Nduguru pamoja na Carolina Malit. Bila shaka niko sawa ama tunaita mkathi mwishoni? Bana, karibuni sana ndugu zangu kutoka Air Tanzania, karibu sana.
Asante.
Tunashukuru.
Na mi nianze kwanza kuwapa maua yenu. Nimeona kwa siku za hivi karibuni, hatuna hata wiki mbili tangu ndege ile ya mizigo ilipopokelewa. Kwa maana hiyo kwamba kwa Air Tanzania manake huo unakuwa ni mwanzo mpya ama mwanzo wa safari nyingine pia ya mafanikio ama mwanzo wa safari nyingine pia ya kuwahudumia Watanzania. Tuanzie hapo kwanza, imekuwa ni tija kiasi gani ujio wa ndege hii mpya ya mizigo, ama mara ya kwanza kulikuwa kuna kiu kiasi gani kwamba iko haja ya Watanzania kuwa na hili? Kwa hivyo ujio wa ndege hii una tija kiasi gani kwa Mtanzania huyu wa chini kabisa?
Asante ndugu Ipiana.
Naam.
Kwanza ni kweli kuwa kuna tija. Uhitaji wa usafirishaji wa mizigo ulikuwa uko juu, kwa maana wafanyabiashara wengi na wadau mbalimbali walikuwa wanateseka, wanapata tabu kupeleka mizigo yao aidha nje au hata tu Dar es Salaam. Wengine wanatumia usafiri wa magari, usafiri wa treni na saa nyingine usafiri wa maji kupeleka mbali nje. Kwa hiyo ndege hii basi italeta unafuu mkubwa kuanzia kwenye viwango vya malipo, actually vitakuwa ni rafiki kabisa, lakini pia hasa kwa zile bidhaa za kuharibika kama mboga mboga, matunda, vitakuwa vinafika kwa wakati. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana, nadhani Watanzania wataifurahia sana.
Ambapo ndege hii ya mizigo maana yake ni kutoka Tanzania kwenda nje na nje pia kuleta ndani.
Yeah.
Fursa kwa watu kutoka Njombe. Unajua kuna Njombe ni moja kati ya sehemu Tanzania ambazo zinafanya uzalishaji mkubwa sana wa parachichi. Kuna mwingine anatoka na parachichi mbichi huko kule anaenda kufika na bidhaa nyingine. Unajua kuna hizo bidhaa za hivyo, kwa mfano mtu wa maziwa anatoka na bidhaa moja huku maziwa fresh anaenda kufika kule anaenda kuuza mtindi.
Kabisa.
Karibuni sana Ise, karibuni sana. Tuanzie kwenye kabla hatujaenda kwenye kile ambacho kimewaleta hapa, kuna mdau akaniuliza kwamba hivi hawa Air Tanzania kuna connection gani ama kuna uhusiano gani kati ya Air Tanzania, TCAA kwa maana ya mamlaka ya usafiri wa anga, si ndivyo? Lakini kuna hawa TAA. Kwanza tuanzie hapo kwenye kufahamu kirefu cha TCAA, TAA pamoja na namna ambavyo wanafanya kazi na ninyi Air Tanzania, japo kwa dakika moja tu au mbili.
Asante. Shughuli za uendeshaji wa masuala ya ndege huwa vinahusisha wadau mbalimbali. Na katika wadau wetu ambao ni wadau wa muhimu sana ambao tunashirikiana nao ni kama ulivyosema TAA, kwa maana ya Tanzania Airport Authority, pamoja na TCAA, au tunasema ni Tanzania Civil Aviation, TCAA Authority, Tanzania Civil Aviation Authority.
Tanzania Civil Aviation Authority.
Kwa tukianza na TAA, hawa Tanzania Airport Authority, hawa ni mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege. Hawa ndo wenye miundo mbinu ya viwanja, tunavyosema viwanja kwa maana ya runway pamoja na majengo yale. Na ili ndege itue mahali lazima kuwe kuna hizo facilities, sehemu abiria kufikia majengo yale wanapokwenda, wanaposhuka, sehemu ya kuhifadhi mizigo. Kwa TAA mahususi ndio wenye miundo mbinu ya viwanja. Lakini TCAA hawa ni mamlaka ya usimamizi wa shughuli za uendeshaji wa anga. Kwa hapa Tanzania ndio hao Tanzania Civil Aviation Authority. Wao ni kama viranja wasimamizi kuhakikisha kwamba airline zote kwa maana ya ndege, mashirika ya ndege, makampuni ya ndege yanafuata miongozo na taratibu za kimataifa katika uendeshaji wao pamoja na viwango vya usalama katika uendeshaji huo. Kwa sisi Air Tanzania ni watoa huduma tu kwa maana ya airline ama kampuni ya ndege ambayo tunatoa huduma, lakini wadau hawa wako wengi ambao tunashirikiana nao kuhakikisha usalama wa ndege uko sawa sawa, taratibu na miongozo ya kimataifa inafuatwa katika uendeshaji ili uende sawa sawa.
Karibu Carolina, utuambie kuhusiana na ufanyaji kazi wa Air Tanzania kwa maana ya ratiba, nauli pia na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa watoto wa Njombe watatokea Songwe, na kwa Songwe ndege yetu inakuja kila siku.
kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lakini kwa Jumatano na Jumapili ndege yetu ipo asubuhi saa 5:30. Lakini kwa siku nyingine zote ndege yetu ipo saa 4 usiku. Na gharama zetu za ndege zinaanzia 225,000 one way, yaani kwenda kutoka Mbeya mpaka Dar one way ni 225,000. Lakini ukisema unaenda na kurudi ni 336,000. Na pia tuna discount kwa wanafunzi ambao ni wale wa primary, secondary pamoja na wale wa vyuoni, wana discount ya 25%. Kwa hiyo watalipia 75% tu ya ndege, ya nauli ya mtu mzima. Na kwa wale watoto ambao wana miaka 2 mpaka miaka 12 pia wana discount ya 25% ambao watalipia 75% tu ya nauli ya mtu mzima. Kwa hiyo kwenda na kurudi wanaweza kulipia kama 264,000 hivi kwenda na kurudi.
Sawa. Kwenye kudadavua dadavua mambo kwa mimi ama kufuatilia mambo, niliwahi kuambiwa kwamba gharama ya usafiri wa ndege huwa inategemea na muda tangu safari na kukata tiketi. Manake unapozidi kuisogelea safari, kwa maana ya kwamba natoka Njombe leo, nataka kesho niwe Dar es Salaam, kwa hivyo tiketi nataka leo, safari ni ya kesho. Naambiwa kwamba gharama iko inaongezeka zaidi, tofauti na ile kwamba mimi bwana, mimi nitaondoka nadhani mwezi ujao, tuko na book mapema ama nafanya booking yangu mapema sana. Na hii nililete kwako Kidson.
Naam. Kwa majina naitwa Kidson Ndunguru.
Ivute kwako. Naam.
Naam. Ninatokea department ya sales na marketing, mauzo na masoko. Kwa habari ya tiketi, gharama ya tiketi kwa mtu anataka kusafiri kesho na mtu anataka kusafiri baada ya mwezi mmoja au baada ya wiki kadhaa. Of course ni kweli yule anayekata anayechelewa, anayekata mapema kwa tiketi ya baada ya mwezi anataka kusafiri, bei yake inakuwa chini, na yule anataka kusafiri leo bei yake inakuwa juu, kwa sababu moja, ndege zina bei zake zinawekwa katika mfumo wa madaraja. Sasa daima mtu anapoanza kukata tiketi, tunapo mfumo wetu, mtu anakata kwa kutumia bei ya chini ambayo ni daraja la chini la ndege. Kwa hiyo anavyokata anakata bei ambayo ni ya chini, kwa mfano 225,000. Lakini unapotaka kusafiri leo, maana yake kiwango cha abiria kwenye ndege, abiria ni wengi tayari. Kwa siti nyingi zimeshachukuliwa. Kwa unapoanza kuchukua, unachukua daraja lingine la juu. Na madaraja haya tuna daraja la chini kabisa ambayo ni economy, tuna daraja la juu ambayo ni business. Na hii business yenyewe pia kuna business ya chini na ya juu, na economy ni hivyo hivyo. Lakini kwa ndege kubwa zaidi tunapaka daraja la first class, daraja la kwanza kabisa. Kwa mtu anapokata tiketi leo, anataka kuondoka leo, kwa hawezi kupata economy ile ambayo ni gharama ya chini. Kwa hiyo iko wazi atapata daraja la juu ambalo ni business. Kwa sababu kwamba sisi shirika tunabadilisha bei, hapana, ila hizi bei zipo na mteja kadri anavyokuja kutokana na mahitaji ya ndege. Na kuna wakati pia ndege unaweza kutaka kusafiri leo, lakini kutokana na ukubwa wa ndege, kwa mfano Airbus, kutokana na ukubwa wake, ukataka kusafiri leo na nafasi ukapata bado nzuri tu ya chini kabisa kutokana na ukubwa wa ndege.
Sawa. Hapo hapo kuna yule mwingine, unajua vitu vingine ni vya kimapokeo, yani tunavipokea kutoka kwenye jamii za kizamani. Kwa wakati huo pengine safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya ama kuja kwenda ukanda wote, mara ya kwanza ilikuwa ndege ni moja kwa wiki nzima, na pengine inaweza ikawa ni kwa mwezi mzima, pengine safari ni moja kama si mbili.
Sawa sawa. Mbeya, Njombe tuseme. Kwa wiki nzima, sawa sawa. Mzima. Mara moja, sawa sawa.
Manake ile ikawatengenezea watu notion ama mtazamo ama perspective kichwani kwamba ndege ni ya watu fulani wa hali ya juu sana, kiasi kwamba kuna mwingine umezungumza hapa kwamba kuna lile punguzo kwa watu, kwa wanafunzi.
Wa hali ya juu fulani. Wanafunzi, watoto, sawa sawa.
Tunajuaje kama huyu ni mwanafunzi ama huyu si mwanafunzi?
Sawa sawa.
Na hapa najua tumewalenga zaidi wale wanafunzi wa vyuo, si ndivyo?
Sasa kwanza sawa sawa. Ratiba ya ndege kwa sisi kwa hapa Njombe, maana yake kwa sasa tunatumia viwanja viwili. Tunatumia kiwanja cha Songea, tunatumia kiwanja cha Mbeya. Mbeya ndege ni kila siku. Kwa Songea ni mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Lakini kwa uwanja wetu wa Mbeya ambao ni unaitwa uwanja wa ndege wa Songwe, lakini kiuhalisia huko Mbeya ni kila siku ndege zipo, Jumatatu mpaka Jumapili.
Na kwa wanafunzi tunachotumia zaidi, tunapomkatia tiketi, anapofanya booking lazima awe na kitambulisho cha mwanafunzi. Lakini huyu tutamdai sana kitambulisho cha mwanafunzi kama amevuka miaka 12. Chini ya miaka 12 anatumia ile ile, kwa sababu discount, punguzo la bei la mwanafunzi na la mtoto ni lile lile asilimia 25. Ila akishavuka miaka 13 lazima atumie kitambulisho chake cha shule. Lakini akimaliza shule sekondari lazima atumie kitambulisho cha sekondari. Akivuka miaka 18 yuko chuo, bado anaendelea kusafiri kama mwanafunzi. Ili mradi tu usivuke miaka 25. Ukishavuka miaka 25 hata kama uko chuo bado tutakuweka kama mtu mzima. Kwa hiyo bei ya wanafunzi ni kuanzia mtoto mwenye miaka 12 ambaye ashavuka tayari kwenye bei ya kutumika kama mtoto mpaka miaka 25. Huko chuo kikuu mwaka wa 3 na miaka 21, 22, una miaka 24, unachukua masters una miaka 24, hamna shida. Wewe tayari kwetu ni mwanafunzi.
Aha,
Na punguzo la bei hilo ni kwa ndege zetu zote, kwa safari zote, sio Mbeya Dar es Salaam au Songea Dar es Salaam, kwa safari zote isipokuwa safari moja tu ya Tanzania China. Hiyo bei yake haina hiyo discount ya mwanafunzi.
nilikuwa nafuatilia hapa ni wapi inaweza ikawa rahisi zaidi kwa mtu anayetaka kutoka Njombe kwenda nje ya Njombe kwa njia ya anga, ni wapi karibu kwake. Kaja kugundua kwamba map kwa according to ramani hapa inaniambia kwamba ni mwendo wa saa 4 na dakika 29 hapa mpaka uwanja wa ndege wa Songea. Vivyo hivyo saa 4 na dakika 31 kutoka hapa pia kwenda Songo. Kwa hivyo bahati iliyoje kwa watu wa Njombe, yani ni wewe tu unachagua naenda Songea ama naenda. Tuje kwenye kitu kingine pia. Air Tanzania tuko karibu kiasi gani na watu najaribu kugusa maeneo ambayo tunapatikana kwa maana ya utaratibu wa kukata ticket. Tuko karibu kiasi gani kwa maana ya mtu ahesabu kwamba ni kila wilaya tupo, kila tarafa pengine tupo, ama kila mkoa tupo?
Sawa sawa. Kwanza unajua hii ni ndege ni usafiri salama zaidi duniani. Kwa hiyo lazima pia katika mfumo wa upatikanaji wa tiketi tuweke katika mfumo huo pia salama zaidi. Sio sahihi sana kuifanya ndege katika utaratibu wa kukata tiketi ambao ni waholela. Kwa hiyo mtu anaweza akafika uwanja wa ndege afu tiketi yake ikawa ni fake. Kwa hiyo tuna namna, tuna mawakala ambao tunawatumia, lakini lazima awe ana uthibitisho mkubwa kwamba ni mtu makini na ni mtu sahihi. Hilo la kwanza. La pili, tutawapa hapa taacha mawasiliano pia, lakini tuna namba za simu ambazo huwa tunawaachia watu. Lakini tuna website ambayo ni www.airtanzania.co.tz, ambayo mtu akiingia pale kuna sehemu ya kubook tiketi yake, ambao una book tiketi yako, unafanya malipo yako, na ile tiketi unapata online kitu kinaitwa reference number, kumbukumbu ya ile tiketi yako. Namba ni namba ambazo zimechanganyika na herufi takriban 6, ambazo zile unapokuja katika ofisi yetu sasa, kwa maana ya Mbeya mjini au Songea mjini, tunaweza kukuprintia tiketi sasa, kuitoa ile tiketi kama kwa mfumo wa karatasi, kwa sababu una ile kumbukumbu namba. Lakini tutaacha mawasiliano hapa ya namba za simu, na ndio maana pia tumekuja ili kuwagea watu urahisi. Tutapofanikiwa kupata watu makini na watu ambao, na hii pia ni nafasi kwa vijana wa Njombe, unapojiona una mtaji mzuri, una ofisi iko vizuri, wewe ni mtu makini, unaaminika kwenye jamii, tupigie namba ya manager ataisema hapa, namba ya Miss Kalo atahitaji na mimi nitahitaji. Tupigie tuambie unahitaji kuwa wakala wetu kwa mkoa wa Njombe, na sisi tutaangalia kama una vigezo vizuri na nini, tukupe. Ni fursa pia. Umezungumza kitu kizuri sana pia.
Sawa, kwa wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, tuko nao hapa ndugu zetu kutoka Air Tanzania. Tuko na Kidson Ndunguru ambaye umetoka kumsikia hivi sasa, lakini Carolina Malit yuko hapa pia, pamoja na Peter Kilawe ambaye yeye ni station manager kwa maana ya zone hii ya ukanda huu wa nyanda za juu kusini kutoka Air Tanzania. Na kubwa ambalo tunalizungumza ni kuifahamu Air Tanzania. Unajua, miongoni mwa mashirika ambayo chochote ambacho kinamilikiwa na nchi yako, manake hata wewe ni sehemu ya umiliki, manake hii ndo sehemu ya kuvifahamu vile vitu vyako unavyovimiliki, si ndivyo? Kuna kitu hapa natamani sana kukifahamu na hili nalileta kwako Carolina. Kwa mtu, kuna yule ambaye hajawahi kabisa Kutumia usafiri wa anga huwa inakuwa ngumu kwa sababu ukitolea mfano, kuna yule ambaye kutumia usafiri wa mabasi utaratibu wake si mgumu sana kuufuata, sehemu ambapo anatakiwa kuwa, muda, yani unaweza ukauliza hata kwa huyu na yule. Lakini kwenye usafiri wa ndege pia kuna vitu vingi sana vya kuvizingatia. Yuko ndugu yangu mmoja hapa kaondoka, nadhani ni jana tu, muda wake wa kuondoka Dar es Salaam ulimwandikia ni saa 10, alikuwa haelewi saa 10 ya usiku ama saa 10 ya mchana, sumesha kwa maana ya jioni. Hiyo ni changamoto sana. Tunamsaidia vipi mtu ambaye hajawahi kutumia kabisa usafiri wa anga kujua utaratibu?
Okay. Mi naamini usafiri wa anga ni usafiri kama usafiri nyingine na zina vigezo vikubwa sana. Yaani kikubwa mtu huyo ambaye hajawahi kutumia kabisa usafiri wa anga anatakiwa awe na kitambulisho na pia kuzingatia muda. Kama umeambiwa labda kama Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na ya Ijumaa tunajua ndege yetu ni saa 4. Kwa hiyo unatakiwa ufike masaa 2 before hiyo saa 4. Kwa hiyo unatakiwa ufike saa 2 kamili, unatakiwa pale airport. Na hakuna vigezo vingine vyote ambavyo yani hakuna vitu, yani usafiri wa anga ni usafiri kama usafiri wa mwingine.
Na hapo kwa kuongezea, mtu anahitaji vitu gani muhimu? Kwanza muda, amesema dada Karo. Kama ndege yako watakuwa ni kuondoka ni saa, kwa mfano ndege ya Songea Dar es Salaam ni saa 2:25 Wewe asubuhi.
Asubuhi.
Wewe unatakiwa ufike airport Songea pale Ruiko masaa 2 kabla ya muda wa ndege kabla ule muda wa ndege kuondoka ambao ni departure time. Kwa inabidi ufike pale airport saa 12:25. Hiyo la kwanza. Uwe na nini? Ticket, ukikata tiketi yako kwa economy unakuwa na mzigo wa kilo 23. Kwa maana ya kubeba ule mzigo kwenye buti za ndege. Kupanda nao mzigo ndani ni kilo 7. Kuhakikisha mabegi uliokuwa nayo yasivuke kilo 30. Kile ambacho kama ni pochi, kama ni handbag, kama ni nini isivuke, na begi lako la nguo, kama utaamua kumbebea mtu mchele na nini sawa, lakini mizigo isivuke kilo 23 ile ambayo inapakizwa kwenye buti, kama ni kwenye gari tunavyosema kwenye buti, na yule unaoingia nao kwenye ndege usivuke kilo 7.
Twende taratibu hapo.
Jumla yake ni kilo 30.
Manake kile anachoingia nacho kisivuke kilo.
Kisivuke kilo 7.
Ndio.
Kile kinachotoka kwenye buti kisivuke kilo 23. Kikivuka kuna utaratibu ambao unalipia. Kilo moja utalipa kwa shilingi 8,000 pale pale kama kikivuka. Au kama unadhani unataka kusafiri na una mzigo kabla huu, unatupigia simu, au ukifika au una ofisi kwetu ukifika tunakuongezea begi pale, maana yake tunakuongezea kilo zingine 23 kwa shilingi 50,000 kama unahisi una kilo zaidi ya 23 za kusafiri nazo. Lakini wewe uwe na nini? Kwanza uwe na tiketi. Huwezi kusafiri pasipokuwa na tiketi. Ni muhimu uwe na tiketi ya tarehe husika. Kuna watu wanakuja ndege ni ya kesho, yeye anakuja leo. Hakikisha unasoma tiketi yako vizuri, ndege ya siku husika. Ndege huwezi ukafika pale ndege ya kesho kwa sababu umechanganya, basi tukupakize hii ya leo. Hapana. Inakulazimu uondoke na ndege ya kesho. Kama unataka kuondoka na hii ya leo, kuna gharama ya kubadilishia tiketi ambayo ni shilingi 30,000 na inategemea daraja la ndege iliyopo. Lakini uwe na nini wewe ambaye unasafiri? Kwanza uwe na kitambulisho pia. Vitambulisho hivi ni vingi vya namna nyingi. Uwe na cha utaifa au cha mpiga kura au leseni ya udereva au bima ya afya au cha kazi, ili mradi kitambulisho kiwe kina picha yako na majina yako. Kwa sababu vinginevyo unaweza ukasafiri mtu mwingine kwa tiketi ya mtu mwingine.
Kuna ule utaratibu wa kwamba ile nauli ambayo imewekwa kutoka mkoa mmoja, kwa mfano yule, kuna mwingine anataka kutoka Songea ama anataka kutoka Njombe aende Mwanza, na tunafahamu kabisa kwamba, yani kwa nionavyo mimi ni kwamba Songea hawezi akapitiliza moja kwa moja Mwanza, manake ataenda Dar es Salaam, kisha Dar es Salaam manake ndio ataunganishwa kwenda Mwanza, si ndivyo?
Uko sahihi.
Utaratibu hapo uko vipi? Manake ni nauli mbili hizi ama ni moja ile ya kwamba anahesabiwa kutoka hapa mpaka Mwanza nauli ni moja tu, lakini utaratibu wa kubadilisha usafiri maana yake wa kuunganishwa tunasema ni juu ya Air Tanzania.
Okay. Kama mtu labda anataka kutoka Mbeya kwenda labda Arusha, anakata tiketi moja ambayo ni Mbeya to Arusha, lakini atachagua muda ambao ni rafiki kwake.
Kama nilivyosema hapo awali, Jumatano na Jumapili ndege yetu ni asubuhi. Kwa hiyo anaweza kakata tiketi ya saa 5:30 asubuhi, then akaunganisha na ndege ya saa 12 kutoka Dar kwenda Arusha
Saa 12 jioni.
jioni. Yes. Lakini kama akitaka kukaa labda Dar, kuna wengine wana prefer labda kukaa Dar. Kwa hiyo labda alale Dar. Kwa hiyo anakata ya usiku kutoka labda Jumatatu, Jumanne na zile siku nyingine za ndege ambazo zinaruka usiku. Then ataondoka saa 4 usiku, alafu asubuhi ya kesho yake atatoka Dar kwenda Arusha. Lakini kwa tiketi ile ile moja.
Sawa. Ile ile moja.
Yeah, ndio.
Sawa. Kwa wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, tuko na ndugu zetu kutoka Air Tanzania, Peter H Kilawe umemsikia hapa, na uliyetoka kumsikia ni Carolina Malit, umemsikia pia Kidson Ndunguru, bila shaka, na tuko nao hapa. Ikiwa una swali, nitaruhusu simu mbili tu takaporudi hapa. Mnaifikishaje huduma ya Air Tanzania kupitia simu ya mkononi, lakini pia kumwezesha yule mtu wa hali ya chini kabisa kwamba naye akawa ni sehemu ya wale watu ambao mnawahudumia. Sina uwezo wa kupata 250,000 pengine ama zaidi kwa mara moja, ama 300,000 kwa hiyo safari ya kwenda na kurudi, lakini natamani sana kufanya hivyo.
Sawa sawa. Sawa. Kwanza dhumuni letu kama shirika ni kuhakikisha usafiri wa ndege kila mtu anaweza kupanda. Na hivyo kutokana na hivyo uongozi uliona ni vyema tukawa na program ya kuanza kulipia hizi tiketi pasipo kumuumiza mlaji ambaye ni mteja wetu. Kwa huduma yetu ya kukata ya tiketi sasa tumerahisisha kabisa, ambako tumeleta huduma inaitwa Kibubu, ambayo Mtanzania anaweza sasa akalipa tiketi hii kwa awamu. Cha kufanya tutaacha mawasiliano hapa. Unatupigia simu wakati wowote unataka kusafiri, labda mwezi wa 8 tarehe 10 au 17. Tutakufanyia booking ya tiketi yako ya ndege ambayo 226,000, tuchukue kwa kesi ya Mbeya Dar es Salaam. Baada ya hapo utafanya malipo ya kwanza shilingi 50,000. Ukishalipa shilingi 50,000 una malipo mengine ya kufanya taratibu kwa awamu zingine tatu baada ya hii 50,000 utakayoitoa. Ili mradi hayo malipo yako utayakamilisha siku 7 kabla ya kutaka kusafiri. Kwa kama safari ya tarehe 17 mwezi wa 8, tarehe 10 itakuwa umeshamaliza kulipa, lakini utalipa kwa awamu kidogo kidogo, shilingi 50,000 nyingine hivyo hivyo, unapata 80,000, unapata ngapi hivyo hivyo unalipia. Mwisho wa siku tunakukabidhi tiketi yako. Na mfumo ni mzuri, tukishatupigia simu, tukishafanyia booking, unafanya hayo malipo ya shilingi 50,000, utapokea jumbe pia kwenye simu yako. Malipo tena mengine utafanya tena hivyo hivyo, utapokea jumbe. Mwisho wa siku utamaliza ile, tuna tiketi yako inakuwa imethibitishwa, tunasema ni confirmed ticket, na wewe utapata pia ujumbe wako tayari kwa ajili ya kusafiri. Haiumizi, hafanyi chochote. Na hii ni kwa watu wote, wanafunzi, watoto, watu wazima, watu wote inatumika.
Na hii ya kulipa kidogo kidogo imemgusa mdau wangu hapa, Mbugano wa Igima. Yanasema moja kati ya ndoto yake yeye ni kuja kupanda ndege, lakini ambacho kinamuuma ni kwamba hana biashara yoyote ambayo anaenda kuiwahi kule. Kwa hivyo ilikuwa inamuumiza sana hiyo ya kulipa kwa mara moja. Nadhani pia Mbugano wa Igima, swali lako tutakuwa tumelijibu hivyo pia. Nimeona ametia comment, ni story ambayo tulianza nayo pia. Sawa. Namna ya kuwapata kwa huyu ambaye anatamani kuanza leo hii kulipa kidogo kidogo Air Tanzania, ambapo huu ndio wakati wake sasa, maana naona wakati unatutupa mkono pia.
Tutataja namba hapa. Tutataja namba ya simu. Sawa sawa, tutataja namba. Nadhani tungeanza na namba yangu tu chap, kwa sababu niko kwenye mic tayari. Ni 0766 85 51 79.
0766 85, ndio ndivyo.
0766 85 51 79. Muda wowote unataka kusafiri, unataka kuuliza jambo, tupigie. Nadhani Kalo naye atasema na boss pia.
Sawa. Kwenye line ya simu hapa tuko na mdau. Hello.
Halo.
Mambo vipi bana?
Safi. Kama mimi naitwa Michael, niko Njombe, nilikuwa nina swali.
Ndivyo.
Sawa. Samahani, amesema kwa sisi hapa ambao tuna ndoto za kwenda labda Rwanda na Jerumani huko mbele, anaweza akapigia tips kidogo labda za migration, ili vitu vya kuandaa hivyo.
Kwa mtu ambaye, kwa maana ya kwamba unatamani kutoka nje ya nchi na unatamani sana kujua utaratibu Nini natakiwa kukiandaa, ama wewe kama msafiri nini ambacho unatakiwa kukiandaa?
Kuhusiana pia na ile migration na nini vyote.
Sawa, tuko nao hapa. Nadhani ili swali limefika wakati mwafaka. Nikushukuru sana. Umesema unaitwa nani, kutoka wapi?
Mike msikitini hapa.
Kutoka msikitini. Shukrani sana.
Sawa.
Swali hilo ni kitu gani, japo kwa kumsaidia tu, huenda Air Tanzania msihusike kwa maana ya kushughulika navyo, lakini ni vema kwa sababu ni mteja, tunatakiwa tumfahamishe ili asafiri na sisi kitu gani anatakiwa kuwa nacho, japo kwa haraka, kwa dakika moja tu.
Ni kweli. Kama mteja wetu anataka kutoka nje ya nchi, kweli kama amewakosa ofisi ya uhamiaji, maanake ofisi ya uhamiaji ndio anashughulika vyema kabisa na masuala ya hizi nyaraka za kutoka nje, lakini hakuna shida. Kama anatoka nje, kwanza lazima awe anajua azma yake, anakwenda kufanya nini. Ni kwa ajili ya masomo, ni kwa ajili ya biashara, ni kutembelea ndugu. Kwa hiyo lazima iwe wazi ili iweze kumsaidia sasa katika ofisi za uhamiaji aweze kupata visa ile kwa ajili ya kwenda. Lakini lazima pia awe na passport. Passport ile ndio itamwezesha kutoka nje ya nchi, lakini visa itaainisha kwamba anakwenda kwa nani, anakaa muda gani, anarudi lini, na lazima itakuwa ni tiketi ya kwenda na kurudi kwa sababu anatoka nje ya mipaka ya nchi.